Kwa mara ya kwanza mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta amefika Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo ambalo lilimpigia kura kwa wingi mwaka wa 2017 na kumkabidhi muhula wake wa pili. Wakati huu kufungua upya kiwanda cha nguo cha Rivatex. Tangu maridhiano ya kisiasa baina ya Rais Kenyatta na kinara wa chungwa Raila Odinga, wafuasi wa naibu rais katika bonde la Ufa wamekabwa koo na hisia ya utapeli wa kisiasa, huku ngoma ya Rais Kenyatta ikiashiria kubadilika. Hata hivyo, wandani wa naibu rais wamemkumbusha Kenyatta makubaliano ya awali.
Na Your Excellency, penye ulituacha tu penye tulikupigia kura tuko hapo. Na wewe ujue wewe ni mzigo yetu na sisi ni mzigo yako, lazima tubebane.
Katika kampeni za mwaka wa 2017, Rais Kenyatta alifanya mkutano hapa mjini Eldoret na kutangaza utawala wa Jubilee wa miaka 20, huku naibu rais akimtaka kama mrithi wake. Kufikia sasa, kitendawili cha iwapo Rais Kenyatta atampigia debe naibu wake ili kumshukuru bado hakijateguliwa. Wandani wa Ruto kwa ustadi wakitoa ishara kwa rais kuwa bado ana deni la bonde la Ufa.
Kwa hivyo tunakuomba na tunakukaribisha wewe kuja zindua hizi miradi hapa zote ambazo serikali yako imeweza kufanya, wananchi wajue. Ndio pia wale wanatembea tembea hapa na kusema the government is coming to a stop, nothing is going. There is a lot your government is doing. The only challenge we have is bad and negative publicity.
Hakuna mtu atapiga kona hapa katikati. Wewe ni mzigo yetu, sisi ni mzigo yako.
Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, vile viongozi hawa wamesema, wewe ndio kiongozi wa taifa letu la Kenya. Hawa watu wa hapa Uasin Gishu hawana kiongozi mwingine, kiongozi ni wewe, na tuko nyuma yako, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, milima na mabonde, sisi tuko nyuma yako hapo.
Rais alipochukua usukani alitoa semi zilizojificha katika hotuba yake, akionekana kushikilia msimamo wake wa awali wa kupinga kampeni za mapema na badala yake kuimarisha uwiano nchini.
Hizi factory zote tutafufua so that our young people can get jobs. And this is the intention that I have and the intention of my government. Na ndipo kila saa mimi naendelea kuhimiza kitu kimoja, Wakenya tuwe kitu kimoja, tukae pamoja, tusijiulize kabila lako, dini yako. Mwishowe kila kijana hapa awe ni Mkalenjin, ni Mkikuyu, ni Mjaluo, ni Mkamba, ni Mgiriama, wataka nini? Wataka kazi ndio uweze kuwa na pesa yako ya mfuko. Ukienda nyumbani, mama anakupigia makofi na anakuambia karibu, umekuja na nyama tukule.
Rais akivalia njuga suala la ajira kwa vijana, huku kiwanda cha Rivatex kikitarajiwa kubuni nafasi za ajira zaidi ya 3,000. Huku siasa za mwaka wa 2022 zikichipuka katika kaunti ya Uasin Gishu, Rais Uhuru Kenyatta alikwepa kuligusia swala hilo na badala yake kupigia debe maridhiano na umoja nchini. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu.